You very much for keeping it Number One TV. Asante kwa kuwa wafuasi waaminifu wa runinga ya Number One TV. Of course, this is Hustle Mtaani, show number one on Number One TV in your number one nation and of course in your number one continent, that is Africa, au sio? Na kama kawaida we represent 254, that is Kenya to the world. Na leo hii ndani ya Hustle Mtaani tuko hapa Bungoma Town, tunapiga story bado na wafanyabiashara, na leo tuko na wanadada ambao watakuwa wanatueleza mengi kuhusiana na biashara. Of course, we know we learn many things from ladies ama from our mothers, na leo tuko na wanadada ambao watakuwa wanatueleza mambo mengi kuhusiana na biashara. Tutakuwa tunaingia hapa ndani tuone biashara ni gani ambayo wanafanya na ni yepi ambayo wamepitia mpaka kufikia pahala ambapo wamefikia. Usiondoke hapo, keep it real, keep it Number One TV. Kila siku tuko mbioni katika kusaka ili tuweze kuweka kitu mezani, tuhakikishe kwamba familia zetu zimeweza kupata kitu. Na leo hii ndani ya Hustle Mtaani, show bab kubwa sana ndani ya Afrika Mashariki, tuko hapa mjini Bungoma. Tutakuwa tunapiga story na wanadada ambao watakuwa wanatueleza mambo kuhusiana na biashara, na biashara yenyewe pia watakuwa wanatueleza ni kazi gani ambayo wanaifanya hapa Bungoma. Labda nataka tu tuanze kupiga story na wao kidogo. Labda dada zangu, karibuni sana. Hii ni Hustle Mtaani ndani ya Number One TV. Ningependa tu muanze na kutueleza majina yenu na kazi gani ambayo nyinyi mnaifanya hapa Bungoma Town.
Kwa majina naitwa Rachel Nyokabi. Mimi ni mkazi wa Bungoma. Ninafanya biashara Nyokabi's Fashion.
Jina langu naitwa Soni.
Yes.
Niko hapa kwa duka chini ya Count Comfort Hotel, iko opposite Sharif Center. Tunafanya biashara ya manguo. Tuko na nguo za kina mama, akina baba, watoto na vijana, watu wote kijumla. Niko hapa na dada yangu, huwa tunafanya biashara na tunashukuru Mungu kwa sababu kuna watu wanatamani kukuwa na biashara kama hii lakini hawajawezeshwa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametutoa mbali mpaka ametufikisha mahali hapa penye tuko.
Yeah.
Yes, tunaweza sema karibuni sana nyinyi nyote, tunauza kila kitu kwa bei nafuu.
Yeah. Yes.
Karibuni sana.
Mara mingi kama mimi sasa kijana naweza kaa hivi nijiambie, na kazi ziko mingi, acha nikae, acha niende nifungue labda hoteli, niweze kuuzia watu, labda hiyo ndio chakula, ndio kitu inatembea haraka. Ilikuwa kuwaje mpaka nyinyi mkakaa chini mkasikizana mkaamua, wacha tuuzie watu mavazi na mapambo na viatu ndio labda watu waweze kurembesha? Ilikuwaje hiyo hatua mpaka mkaamulia nyinyi mtakuwa tu mnauza nguo za fashion?
Biashara tunaweza sema ni biashara, inalingana na vile Mungu amekupangia.
Yeah. Ndio.
Unaweza sema uuze chakula lakini Mungu hajakuwezesha kwa hiyo biashara. Unaweza sema uuze nguo, ina depend na vile Mungu amekupangia.
Yeah.
Tunaweza sema mtu ni kujaribu biashara na ukiona inakupeleka vizuri, kwa sababu iko pia na changamoto.
Yeah.
Kuna ile kupata loss na kugain na profit.
Yeah, na profit. Yes.
Sasa inabidi tu uvumilie. Biashara inataka uvumilivu na kuambia Mungu akuwezeshe.
Ndio. Yeah.
Unapoamka unaomba Mungu akupatie mapato ya kila siku.
Yeah.
Yes.
Labda dada pia unaweza kutuelezea ile hatua ilikuwaje mpaka mkafikia the final decision ya kwamba sisi wacha tuuze nguo na viatu.
Mi naweza sema ya kwamba nashukuru kwanza, kitu ya kwanza Mungu amenitoa mbali sana.
Ndio.
Mimi ni mama, mimi ni mkaaji wa Bungoma na watu wengi sana wananijua.
Yes. Yeah.
Nimelelewa hii Bungoma na nimetoka katika changamoto mingi sana ndio nifike mahali nimefika.
Yeah.
Mwanzo nilikuwa nikiuza mtumba. Mtumba siwezi sema ya kwamba leo mtu akasema ya kwamba mtumba ni mbaya.
Yeah.
Mtumba ndio mahali imenitoa hadi ikanifikisha mahali nipo dakika hii.
Yes. Yeah. So ilikuwaje ile transition kutoka kwa mtumba, ukakaa ukauza mtumba, ukauza mtumba, ukaona tumefikia sasa, wacha tutoke kwa mtumba, acha tuende kwa zile nguo official kiasi. Yeah.
Kuna siku moja, kuna customer aliingia katika duka langu na alinipata kama ndio nimetoka kupiga kamera ya mtumba.
Ndio. Yeah.
Alipoingia ndio alinunua, lakini aliniambia kwamba mama, if kama unaweza jaribu hata nguo mpya, hata nguo mpya itakupatia because naona selection yako ni nzuri, enda jaribu na Mungu atakuwezeshea.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Niliwe
So unasema ile kitu ilikumotivate ama ilikufanya wewe ufike hapa utoke kwa mtumba ni customer tu, mtu ulipatana na yeye.
ni customer. Yes.
So it's good to meet hawa watu different people huku nje.
Yes.
Yeah. Na sasa wakati nyinyi mmeamua sasa mmeanza kuuza hizi nguo za fashion hizi official clothes, ilikuwaje sasa mkaamua sisi tusiende tuweke biashara yetu katikati ya town, wacha tukuje tuweke labda huku nje ya town, kwa sababu watu wengi tunaona wanaona ni kama biashara mingi iko katikati ya town. Na kwanza ningependa mwanze na kutuelezea location yenye hii business iko.
Duka yetu hii iko karibu na barabara ya kuelekea County Assembly.
Yeah. Yes.
Tuliona ni vizuri tukue hapa kwa sababu town kuna msongamano wa maduka mengi sana.
Ndio. Yeah.
Sasa mahali kama hapa, baadaye ukiangalia watu kama wenye wanafanya kwa county, watu wa offices, hospitali, kotini, unajua hii ndio njia wakipita wakienda town.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Tukaona tujitenge nao, at least huku tukibaki tukiwa peke yetu biashara inaweza kuwa iko sawa.
Yes.
Kuliko kung'ang'ana na wengine huko town.
Yeah. Na labda nyinyi stock yenu wakati mnaiendea kule ambako mnachukua, wacha tu assume mnachukua kwa muhindi, umefika pale kwa muhindi, umeamua sasa leo nataka kuleta a new stock. Unachagua vipi useme acha nilete hizi zinaitwa doll shoes ama nilete maybe rubber shoes ama nilete trouser za jeans, like nini inakufanya uchague wacha nilete hii? Kwa sababu tukiangalia stock kuna aina mingi sana za nguo. So unajuaje acha nilete hizi nisilete hizi?
Hapo ina depend na fashion.
Yes.
Sasa kuna customers wanaweza kuja wakuulize kuna nguo fulani imetokelezea, tunaweza pata.
Ndio. Yeah.
Sasa pia itabidi sisi tukuwe na bidii, pia sisi tuende tutafute hiyo fashion mpya ndio tulete.
Yeah.
Kwa sababu ukisema ukuwe na ile fashion ya kitambo utapoteza customers.
Yes.
Yes.
Yeah. So mtazamaji, tuko hapa tunapiga story na wanadada ambao wanatueleza safari yao, vile wanafanya biashara mpaka wamefika hapa penye wamefika. Umesikia walianza na mtumba. Hii kitu inanimotivate hata mimi sana nikifikiria like mtu hakuanza tu, hakuamka tu akapata capital akaamua wacha nianze kuuza hizi nguo officials. Alianzia kule barabarani akuja mtumba pole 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 mpaka akakutana na customer akamwambia jaribu this one. So pia wewe penye uko you can try it, you can make it and omba tu, weka Mungu mbele venye wamesema and everything will be possible. Nataka tuende tu mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tunarejea tuendelee kupiga nao story, watueleze mengi kuhusiana na hii biashara ya nguo, hii biashara ya fashion, ni kipi tunahitaji, ni steps gani tunafaa kuchukua, changamoto ambazo ziko unapofanya hii biashara. Endelea kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii pale YouTube Number One TV, make sure umesubscribe to our YouTube channel, pia share to friends, waambie pia wasubscribe and they leave a comment below that video. Tunakuja baada ya mapumziko mafupi.
Ni Hustle Mtaani ndani ya Number One TV.
Ni Hustle Mtaani na Number One TV.
Yo, what's up people? This is your top notch Pure Flame Hype Man na niko ndani ya Wale Wawili Designs manze, duka moja hatari sana hapa Kakamega, na huko ndani ya Hustle Mtaani kwenye Number One TV, au sio? Inakuwa ni noma tena sana. Thank you.
Kupa mpe akupao, kumpa asokupa, si kupa ni kutupa. Bila shaka unaposikia neno hustle, nini kinakujia akilini? Bila shaka Hustle Mtaani ni kipindi ambacho kiko hapa kuhakikisha kwamba hustle yako inajipa. Uwe mama mboga, mfanyibiashara, mkulima, msanii ama hata uwe mwanasiasa, kwani iko nini? Kwa kifupi, biashara yoyote legit ambayo inakuwezesha wewe kuweka kitu mezani itakuwa inaangaziwa hapa Ndani ya Hustle Mtaani. Kila siku ya Jumatatu kuanzia mida ya saa 2:30 jioni itakuwa ni zamu ya Hustle Mtaani hapa ndani ya Number One TV. Jiunge nami Askofu Mkuu wa Hustle Ronald Sifuna, mtoto wa mama Mkristo, tuchape kazi kihasla. Kama rais ni hustler, sisi ni nani tusihustle? Hustle Mtaani, ipo siku itajipa. Thank you, thank you very much, my guys, for keeping it Number One TV. This is Hustle Mtaani ndani ya Number One TV. Of course, tuko hapa Nyokabi Shop, tunauza manguo leo ndani ya Hustle Mtaani. Wametueleza mambo kiasi kuhusiana na hii biashara, lakini round 2 mnajua it's like the final of the show, so watakuwa wanatuelezea mengi sana kuhusiana na biashara. Tutakuwa tunajifunza mambo mengi. Ewe uko hapo nyumbani unatamani kuanza biashara kama hii, utakuwa unajua jinsi ya kumanage biashara kama hii kuanzia from today. So karibuni ndani ya second half of Hustle Mtaani. Niko na Sister Nyokabi na pia niko na Dada Soni hapa ndani ya Hustle Mtaani. So karibuni sana, labda tuanzie tu hapa. Mmetueleza venye mlianza biashara yenu mpaka mkafikia hapa mkaeka location. So labda mnaweza kutuambia tu mtu, labda nianze na dada Nyokabi hapa. Mtu anawezaje kumaintain biashara kama hii mpaka ifikie mahali penye imefika? Kwa sababu hii biashara tunajua mostly inataka capital mingi kidogo, ama ile investment si kidogo kama yule mtu maybe anachoma tu mahindi pale nje, anauza makaa pale nje.
Kitu moja naweza sema kwa biashara, inahitaji uaminifu zaidi na pia upunguze tamaa katika biashara, sababu unaweza kakuwa umeuza shilingi 1,000 na faida ya hiyo nguo pengine au kibeti au kiatu, faida yake ni shilingi 50.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Huwezi kakuwa umepata shilingi 50 na utumie 500.
Yeah.
Hiyo ni kama umerudi nyumbani.
Yes.
Inabidi ukuwe mwaminifu, ukule kidogo, uweke mingi.
Wakati mwingi wakati tunaona mtu anataka kuanza hizi business, anaambiwa ya kwamba maybe lazima uende uchukue loan ama utafute uuze shamba ufanye nini. Kuna another way labda dada Soni unaweza kunijibu hili. Kuna another way mtu anaweza tafuta capital kando na kuuza vitu zako za nyumbani ama labda uchukue loan kutoka kwa bank ama kutoka kwa mtu.
Si lazima ukuwe na pesa mingi.
Yes.
Biashara itadepend na pesa yenye uko nayo na vile utakuwa ukiuza, faida yenye unapata itafanya uendelee kusonga mbele.
Yes.
Unaweza chukua kitu kama loan, lakini pia hiyo loan unajua inahitajika pia kuilipa.
Yeah.
Sasa wewe usipochunga pesa yako vizuri, hautaweza kulipa hiyo loan.
Yeah. Yeah.
Sasa uaminifu yako kwa biashara na the way utaongea na customer itadepend vile unamuuzia.
Yes.
Kuna ile vile unaweza ongea na customer ukajua utamuuzia hiyo kitu kwa pesa ngapi ndio upate faida ya pesa ngapi. Sasa si lazima ukuwe na pesa mingi, itadepend na vile wewe mwenyewe utaongea na customer wako.
So wacha tuongelee sasa vitu mingi kuhusiana na this business ya nguo. Like wakati nyinyi mnaleta hizi nguo, unajua kila mtu akifanya biashara kuna ile target customers wenye ana target. Tuseme maybe mtu wa hoteli anaweka biashara mahali ana target maybe watu wa jua kali anajua hawa, ama labda sometime kuna mjengo mahali anajua hawa watu wa mjengo watakuwa wananunua hapa chakula. Labda tuanze na Sister Soni. Target ya customers wenu wanakuanga wagani maybe specifically?
Sisi tunapata customers kutoka all over.
Yeah.
Sasa kwa mfano kwa saizi vile tuko hapa karibu na kwa county, tunashukuru sisi kuwa hapa karibu na county kwa sababu tunapata customers kutoka kwa county, kuna wa kutoka hospitali, kuna wa kutoka kotini, but si hapo peke yake.
Yeah. Yeah. Yes.
Tukiangalia pia tuko na watu kutoka kama Kakamega, Mumias, Kisumu, wote ni customers wetu.
Yeah. Yeah.
Na hii nini biashara vile nimesema iko kwa naweza sema highway, kwa barabara.
Yes.
Sasa sisi tuko na customers all over.
Sasa kama wewe mwanabiashara, itabidi utafute mahali pa kuweka biashara yako, mahali penye kuna watu wengi. Huwezi kuniambia unaweza weka biashara yako huko huko ndani kijijini na hakuna watu. It depends with the environment. Sasa kama sisi tuliona tuweke hapa karibu na county kwa sababu tuko na watu wengi pia wa kutoka huko. Na pia bei ni mzuri ya kuwauzia.
Yes. Amezungumzia kwamba kuna customers wa Kakamega, wa Busia, wapi. So hawa customers wote ni kumaanisha mnaweza fanya labda delivery, mtu akipeana order, labda mnaweza mpelekea kule, ama labda lazima yeye apige simu akuje huku kwa duka huku?
Sasa kama kuna wengine huwa wanapiga simu kutoka kama Nairobi ama hiyo Kakamega, Mumias, Webuye, yani kila mahali. Sasa kenye sisi huwa tunafanya, kama hawezi kuja huku, kuna vile huwa mimi huwa naenda kama town, bora unipe namba yako ya simu, kitambulisho, kitu kama hiyo, utapata aje, ni gari gani utaweza kuipata. Sasa mi nitaenda town na kuwekea kwa gari, alafu una deliver.
Na labda kama tu mnaweza tu kutumentionia some of the things ambazo nyinyi mnauza hapa ndani, kwa sababu naona kuna vitu mingi zingine hata labda mimi sijawahi kuziona. Kuna mtu pale nje labda anataka kujua ni nini mnauza specifically, kwa sababu huwezi sema tu ni nguo, nguo ziko aina mingi. So labda kama unaweza kutumentionia tu some of the things, na zingine labda najua producer wangu utaniekea hapo kwa screen wakuwe wanaziona zikipita hapo. Maybe zile ambazo hawata mention zitakuwa pia hapo, customers watakuwa wanaweza kuziona.
Okay, tuko na nguo za Turkey of good quality and good price. Tuko na nguo za kawaida ya watu wote, za kina mama, na tuko na matrousers za wababa ya prices tofauti. Tuko na bras, tuko na viatu za men, official, casual ya men na ya ladies pia.
Watoto.
Tuko na bras, panties, kuna za watoto, belts, hizo zote huwezi kosa. Tuko na kila kitu, hata handkerchiefs tuko nazo.
Mko mpaka na mask.
Yeah, yote tuko nazo.
Yeah. Hii duka ni kubwa, iko na vitu mingi na pia customers wako wengi. So like huwa mnadeal aje na issue na security, kwa sababu si kila mtu anakuja kununua. Kuna mtu amekuja, wanaweza kuja hata watu wawili, but wako na target yao. Maybe kuna mtu anataka kuchukua kitu. So nyi mna deal aje na vitu kama hizo security, na hata pia kuna customer anakuja anataka maybe aeke bag mahali, alafu ndio aanze kutafuta ile kitu chenye anataka kwa duka?
Yes. Sasa kama kwa duka, by the way, iko na big challenge kama vile tunasema ya wizi. Sasa you have to be very keen. Kama kuna customers unaweza pata wawili ama watatu, inatakana ukuwe chonjo. Akili yako yote uweke kwa kazi, kwa sababu usipokuwa chonjo utapata umeibiwa, na hiyo pia ni hasara kwa kazi. Sasa kuna sehemu mahali pa kupima. Kama wewe ni customer unataka kupima hizo nguo, kuna mahali tunakuweka, lakini hizo vitu zako kuna pia mahali tunakuambia uwekelee na itakuwa safe. Kwa biashara inataka pia wewe ukuwe so faithful pia with your customer, kwa sababu usipokuwa faithful uta lose all customers. Kwa sababu kuna, naweza sema kwa mfano, kuna kama sisi, kuna customer mmoja alicomplain sana. Kuna wakati alienda kwa duka fulani akaambiwa aingie ndani apime. Wakati alitoka akataka kulipia hiyo nguo akapata pesa yake imeenda yote. Na hiyo wakati alikuwa amekuja kwa duka yetu na alikuwa amenunua nguo. Sasa kenye alikuwa anataka hatukukuwa nayo kwa hiyo wakati, ilikuwa imeisha. Akaenda kwa the next shop. Kwenda huko akaibiwa pesa yake, ilibidi arudi kwa hii duka yetu, akatuomba tumpatie zile pesa yenye alikuwa amenunulia hiyo nguo, atarudi siku ingine, na tukamfanyia hivyo kwa kukuwa na ile huruma kama mzazi ama kukuwa kama na huruma kama ni dada yako. Sasa you have to be so faithful with your customers.
Na pia kwa hii duka tuna CCTV cameras. Sasa inatusaidia kwa security. Yeah.
Okay. So na katika hii biashara maybe kuna wakati mtu anakuja anachukua nguo anaenda, but anafika huko haimtoshi, ama kiatu maybe alipima ya right but mguu ya left nayo imekataa kutosha. Mtu anaweza enda arudi, ama hiyo ni once umenunua sasa imeisha hivyo?
Kenye naweza ambia macustomers wetu, sisi tunawapenda Na makosa ni makosa. Makosa hufanyika, unaweza pata nimekupakia kiatu yenye haifanani. Pengine ni ma left or mguu nini haifanani, size haifanani. Sisi kwetu tunaruhusu unapoenda upate jambo kama hilo, unaweza rudi na tunakubadilishia.
Na tunakukaribisha kabisa unapokuja na kitu yenye ambayo ulinunua katika duka letu, tutabadilisha.
Ikuwe hata ni nguo haijakutosha, kuna uwezo ya wewe kurudi na tukakubadilishia. Kitu yenye naweza kusema ni kitu ina happen all over, pesa ndio hatuwezi kukurudishia, but kukubadilishia inawezekana.
Yes, that's right. So kuna mahali mtu unaweza change nguo, like ukipima hizo sizes, ndio ujue kama inakutosha ama haikutoshi. There's that space.
Yes. But unaweza fika nyumbani pia, unajua hauwezi jua, unaweza fika mahali ukachange mind yako, ukaona kumbe nilipima, pengine ulipima kwa haraka, ukaona ni kama imekutosha but haikukutosha.
Na pia kuna wakati inafika sometimes unakuta maybe kuna zile sherehe, maybe tuseme Eid, kuna Christmas, kuna maybe miezi fulani watoto wamefunga, wako vacation, vitu kama hizo. Labda kuna time inafika mnapeana offers, ama maybe kuna siku unakuta kuna duka labda Tuesday wameweka tu offer, tuseme maybe kuna unakuta kama hizi business kama za chakula, tuseme pizza, inafika siku unasikia buy one get one free. So sijui kama nyinyi pia kuna wakati inafika mnakuwa na hizo offers.
Wakati ya sherehe kama Christmas huwa tunapeana ofa, tunapunguza bei na customer anaponunua vitu zaidi ya mbili lazima apate discount nzuri kutoka hapo.
Na labda tukiendelea kumalizia, kuna wakati inafika maybe kuna mtu anataka kuanza this business but anajiuliza, kuna time inafika nguo zinakaa sana mpaka zinaanza maybe kulose ile color, zile watu wanaita ni dead stock, ama umeleta stock zingine but hiyo huwa haiendi. Hizo nguo kuna mahali zinapelekwa ama zinapelekwa kama children's home ama kuna mahali nyinyi mnazipeleka?
Mimi kila mwaka huwa napeleka nguo zangu Children's Homes, nguo zilizobaki napatia watoto, nawapatia wazee, nawapatia wamama na wababa wote. Kila mwaka lazima nitoe fungu langu nipeane. Tunaamini ya kwamba mkono unaotoa Mungu huwa anakumbuka.
Yes. So that's great guys, mmesikia venye wanaongea, wamesema kwamba kuna wakati pia wao si kwamba wanauza tu, si kutoa tu, si wao tu kupokea, bali pia wao pia wanatoa to the community, they support the community. Wale vijana ambao tunakutana nao wa mitaani, kuna venye wanawasupport na zile nguo ambazo zimebaki hapa ndani, pia kwa children's home. So mbona usikuje hapa uwasupport ili pia na wao ikifika wakati pia they support the others. We welcome you to this shop. Mmesikia venye wanaongea vizuri sana. Mnaweza tupea labda advice kwa maybe mtu ako pale nje, especially the youths. Kwa sababu sisi hii rika yetu vijana wengi unakuta wamekaa tu pale, they don't have job. Maybe anafikiria tu job itakuja tu, yeye anakaanga tu akisema anangoja that official job yenye atapata ndio aweze kufanya kazi. Labda which advice yenye nyinyi mnaweza mpatia tu ili maybe atoke kwa ile comfort zone yenye amekaa pale nyumbani?
Mimi naweza sema ya kwamba kijana yoyote akaona kazi yote asidharau. Mi naweza nikakumbuka siku moja nilitembeza ndizi katika kichwa changu hiki. Niliuza mahindi, nimeuza mboga. Lakini leo hii Mungu hakuniacha. Na sikuchagua kazi, ndio maana aliweza kunibariki. Sasa unapopata kazi yote ya kufanya, fanya kwa bidii na ukuwe mwaminifu mahali popote utakapofanya kazi, na Mungu atakufungulia njia.
Yeah. Na labda kwa Sister Soni, wewe as a lady, tunaona most ladies wanakaa home tu wanangoja mzee si ataleta, I'm married, maybe kuna mtu na depend on, ama hata labda kama hajaoleka anasema mi niko na mzazi ataniletea, ama wengine wana depend kwa boyfriends, vitu kama hizo. Unaweza kuwapatia advice gani so that wakikuwa pia kaa wanawake wajue pia ladies they can make money, they can make life on their own without depending on a man?
Mimi naweza sema, wacha nitoe mfano kwa mimi mwenyewe.
Ndio.
Mimi mwenyewe sina mume.
I'm single and I'm not searching. But I'm searching for money.
Yes.
Yes.
Yeah.
Pesa ndio bwana yako.
Yeah.
Pesa ndio kila kitu. Ukisema utegemee mwanaume, utakuwa umepotea.
Yeah.
Mimi huwa naambia hata mtoto yangu asome apate pesa yake.
Yeah.
Pesa ndio kila kitu yake. Bila pesa hauwezi kwa hii dunia. Sasa mimi naweza kuadvise vijana na wasichana wafanye kazi kwa bidii. Kuna kijana mmoja nilifurahia sana, alikuja hapa kuuza mwiko.
Yeah.
Nikamuona ni kijana very handsome. Amebeba mwiko zake, nikamwambia umefanya vizuri kijana, kuliko ukue idle huko kukua mwizi.
Yes.
Hii kazi yenye umechagua ni kazi mzuri, bora ikupe shilingi.
Yeah.
Naweza kuadvise vijana na wasichana wafanye kazi wapate pesa yao.
Yeah.
Yes.
Labda tukimalizia tu neno la mwisho kwa your customers. Kuna wale customers, by the way, they have been loyal to you. Wanajua tu hapa nguo, wanakuja tu kuulizia gani imetokea, gani imekuja, umeleta gani, bei gani. Labda mnaweza waambia neno gani kwa wale customers na hata wale wenye wanawatazama na wanataka kukuja kununua nguo ama kupeana orders zao?
Mimi nashukuru sana macustomers wangu wote kwa kuwa na hiyo upendo ya kujitolea na kuona duka hii kukuja kutupromote kununua nguo.
Yeah. Yes.
Naweza kuwaambia nawakaribisha sana wakuje, tutawauzia nguo kwa bei nafuu. Pia iwafurahishe ndo wazidi kukuja.
Yeah.
Yes.
Yes. Labda ma'am pia unaweza waambia kitu.
Mimi nawashukuru nyinyi nyote kukuja kwenyu.
Yes.
Mnapokuja, unapotuinua, tunashukuru sana.
Yeah.
Sababu tunapata jambo lingine, hata kuhimiza mtoto mwingine akafanya kazi na bidii.
Yeah.
Na asichague kazi yoyote, afanye kazi kwa bidii.
Yeah.
Yes.
So, mwisho kabisa, labda mnaweza kutupa ile contact yenye customer mwenye ako pale Kakamega, mwenye ako Busia, mwenye ako Kisumu anaona, na pia wenye wako hapa within Bungoma, labda wanaweza kuwapata kwa contact gani? Kwa sababu unajua mostly ukipeana direction mtu anaweza kupotea.
Yes.
But akipiga simu ama maybe akifuatilia kwa mtandao, maybe kama mko na hizo social media handles, wanaweza kuwapata kwa urahisi.
Namba yangu ni 0726619446. Namba narudia tena, 0726619446. Karibu, karibu. Jina itakutolea ni Rachel Nyokabi, Bungoma.
Kama unaweza kosa mwenzangu, unaweza piga kwa namba ya 070754326. Na namba ingine 0751 704 892. Naweza rudia. Namba ya simu ni 0707540326. Hiyo namba nyingine ni 0751 704 892.
Basi kama kawaida tunasema kwamba duniani ni kujituma, na rais akasema kazi ni kazi. Tumekuwa hapa na dada Nyokabi, tumepiga story na yeye, ametueleza mambo mengi kuhusiana na hili duka lake la nguo, lakini wanasema mama ni mama tu, lazima mama ajitume, na ndio unaona ametuambia kwamba there is something yenye anafanya kando tu na kuuza nguo, kuna kazi ingine ambayo anafanya. Labda mama, naona mbele yetu kuna trays, kuna mali hapa mbele, ametuambia yeye pia ni mkulima, anafuga kuku. Labda tueleze tu mambo kidogo tu kuhusiana na ufugaji huu wa kuku, ulianza vipi mpaka wewe ukaamua, "Mi nitakuwa nauza nguo, lakini pia partly nafanya pia kazi ya ukulima"?
Kwa majina naitwa Rachel Nyokabi. Mimi ni mkulima pia. Hata bado kama ninafanya kazi ya nguo, napenda kufanya kazi pia nyumbani. Nimefuga makuku, na katika hizo kuku ninapata hizi mayai. Wakati kuanzia Januari to December, mayai niko nayo kwa wingi. Lakini katika kuanzia Januari, mwezi wa 4, mwezi wa 8 na mwezi wa 12 huwa nauza kuku wenyewe. Lakini kwa saa hizi nina mayai wa kienyeji katika boma langu. Saa hizi nauza kwa tray moja shilingi 600. Ninawakaribisha wote, mwenye anahitaji mayai ya kienyeji akaniweza kunipigia na simu namba 0726619446. Namba yangu ni 0726619446. Mayai ni ya kienyeji.
Karibuni sana.
Yeah, na labda tu kabla sijakuachilia, maana najua una shughuli mingi, labda unaweza tueleza tu kidogo una balance aje kati ya kuuza kwa duka na pia unafanya ukulima?
Mimi naweza ambia mtu yoyote anayefanya hata kazi, hata ameajiriwa kazi, kuku hana kazi mingi. Kama utajengea nyumba na uweze kumpatia chakula, hana kazi. Utawacha asubuhi umemwekea chakula na maji, jioni wewe ukirudi utaokota mayai. Na utakosa kitu ya kukula, na utakosa kitu ya kuweza kuuza na kuweza kupata kitu kingine. Yeah.
So, shukran sana. So my guys, umeona this is very amazing, like someone ako na shop but bado anafanya ukulima. And this, ukiangalia this egg, the quality, hii ni kienyeji, hii si ile mayai wanasema za plastic ama nini. This is the real kienyeji, yani kuku inataga, ni mayai ya kuku, si ile inatengenezwa. So if you need some eggs, umesikia ziko hapa, anaweza uza per crate, wholesale, retail, wote karibuni. Mama ako hapa amepeana namba, you can call na utapata mayai. Amekuambia kuna time, umesema mwezi wa 8 na
January kuna kuku.
Yes.
Mwezi wa 4 kuna kuku. Mwezi wa 8 ninauza kuku na Disemba nauza kuku. Hata wacha kuku peke yake, pia nina kulukulu.
Yes.
Wako kwa wingi. Ukinihitaji, unahitaji kulukulu, nichukue hiyo namba, nipigie, utapata kulukulu.
Yeah, I know nyi mnajua kulukulu ni turkey. I think ni turkey. Yes. But sisi watu wa Western mnajua inaitwa kulukulu. So if you need it, kindly call those numbers on the screen na atakuwa ana deliver, ama unaweza pia kufika hapa na utakuwa unapata mayai, unapata kuku, unapata kulukulu at affordable prices. Nasikia vile wanaongea, they are very jovial by the way to customers. Hata mi wakati nimefika hapa walitukaribisha pamoja na crew yangu vizuri sana na tunawashukuru sana. And thank you for welcoming us. Thank you for keeping it Number One TV. Tunashukuru sana kwa kuzungumza na sisi.
Yes.
Tutazidi kuwatafuta tena na tena, tuendelee kuongea na nyinyi ili muweze kuendelea kufundisha watu pia mambo ya biashara na jinsi ya kuishi haswa kama mama ama mwanamke katika maisha ya kawaida. So thank you very much. Na kwako mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kwa kutazama kipindi hiki cha Hustle Mtaani. Kumbuka umekuwa nami Ronnie wa Msifu, mtoto wa mama Mkristo, and tunakushukuru sana. Continue keeping it Number One, continue keeping it real. I want to thank the crew ambayo imefanikisha kipindi hiki, nikianza na camera 1 niko na Fedi, camera 2 niko na Kamau, na kisha niko na producer wangu anaitwa Felix Ikadi. Unaweza kumfuatilia kwa mitandao ya kijamii @FelixIkadi. Nakushukuru sana, I big up you kwa kuwezesha kipindi hiki kiwe cha kufanikiwa. Na kwako mtazamaji pia tunakushukuru sana kwa kuwa mwaminifu kutazama runinga ya Number One TV. Endelea kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii @NumberOneTVKenya pale YouTube na pia Facebook, na tutazidi kutangamana pamoja nawe tukuweze kukujulisha mengi kuhusiana na biashara. Keep it real, keep it Number One TV. Nilivyokuja sivyo ndivyo ninatoka basi. Natoka nikiwa na tabasamu kabisa, natoka nikiwa nimevalishwa. Si ati hii ni nguo nilikuja nayo ama nini. These are new cloth, these are new fashion. Ukiingia hapa ndani ya Nyokabi's Fashion hapa opposite Sharifs, utakuwa unapata vitu kama hivi kuanzia juu, angalia, narembeka polepole mpaka kwenye vidole. Jameni, kiatu nimeng'arishwa hapa ndani ya Nyokabi's Fashion. Thank you very much for keeping it Number One TV. Thank you for keeping it Hustle Mtaani. Karibu ndani ya Nyokabi's Fashion Shop, utaweza kupata mavazi kama haya na mengi zaidi. Bye bye. Let's meet in the next episode.